Maafisa wa usalama katika kaunti ya Isiolo wamemkamata na kumzuilia rumande mshukiwa mkuu anayedaiwa kuhusika katika mauaji ya watu wanne katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii. Akizungumza na wanahabari, afisa wa upelelezi wa jinai katika kaunti ya Isiolo Dennis Wekesa amethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa huyo, akisema anadaiwa kuhusika pamoja na washirika wake katika visa kadhaa vya mauaji vilivyoripotiwa mwaka jana na mapema mwaka huu.
Suspect ambaye tuko naye kwa cell ambaye jina lake anaitwa Alois Lochuchu ako cell na tumeshampeleka kotini, na sasa tuko na ushahidi wa kutosha kwa sababu tumepata hii bunduki ambayo tunaenda kuisubject kwa forensic analysis. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi kwa sababu tumekuwa tukiomba watupatie information, na ni information ambayo imetusaidia kuweza kujua kwamba suspect yako mahali fulani anapata matibabu, na baada ya kupata huyu suspect ndio tumeweza kupata hii bunduki, na tuko na habari kwamba ziko bunduki zingine kule nje pamoja na suspect wengine wako huko nje. So ningependa kuchukua fursa hii kuwauliza our partners, ma chiefs, NPRs na wananchi kwa jumla waweze kutupatia information, na wale suspects wanajulikana, majina yao yanajulikana, ili tukaweze kuwanasa na tutoe hizi bunduki katika mikono mibaya ambayo iko na wananchi.
Kwa mujibu wa Wekesa, baadhi ya visa hivyo vilitokea katika maeneo ya Kambi ya Juu, Leparua pamoja na maeneo mbalimbali ya mji wa Isiolo.
Januari last year kuna jamaa aliuliwa upande wa maili 3 ambayo iko Meru, lakini kesi iliripotiwa hapa Isiolo, na tuko na ushahidi ambao una point suspect ambayo tumemshika ambayo yuko ndani. Okay? Pia kuna December last year tarehe 24 kuamkia Christmas, kuna kijana aliuliwa pale Sakamaba, Kambi ya Juu. Pia tuko na information na witnesses ambao walikuwa na point huyu suspect pamoja na wenzake ambao hatujawashika. Nikataja pia kesi ya mwalimu William Maingi Gatobu, deputy principal wa Leparua, ambaye aliuliwa tarehe 18 mwezi wa pili. Pia tuna imani, tunaamini kwamba huyu suspect pamoja na wenzake ambao ni magaidi katika hii area walihusika katika mauaji ya bwana Maingi. Alafu mwisho nikataja kesi ya recent ya last month ya Angelica Kananu ambaye alipigwa risasi hapa town.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi katika kaunti ya Isiolo Isaac Sang amesema operesheni za kiusalama zinazoendelea katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii, huku maafisa wa usalama wakilenga kukabiliana na uhalifu pamoja na biashara haramu ya pombe pamoja na mihadarati.
Mbele yetu tuko na bangi bel moja na tuko na madawa zingine ambaye kwa market asiko, mpaka zile sigara ambaye zinakuwa imported exported si ya kuuzwa hapa nchini kwa sababu haijaruhusiwa, bado tuliweza kunasa katika soko zetu za hapa Isiolo. Ningependa kusema ya kwamba ukiangalia mbele yetu tuko na silaha tofauti tofauti. Tuko na kisu. Hizi kisu ni hatari sana kwa binadamu, lakini unakuta vijana wetu ndio wanatembea naye wakitisha naye wananchi. Hizi visu ni hatari, ni hatari kabisa, na unakuta vijana wamehook kwa mili zao wakitembea nazo, wananyang'anya watu masimu na mavibeti kama wanawake. Hizi lazima tuangalie watoto wetu, kwa sababu hizi tulinasa kwa mtoto ya shule ndiye alikuwa nazo hizi, hata alikuwa anataka kuumiza ofisa wetu, lakini tuliweza ku neutralize. Ningependa kusi ya kwamba kuna silaha hapa ambaye ni hatari. Hii bunduki tumeitafuta kwa miaka mingi sana. Hii ni bunduki ni aina ya M16, na hii bunduki imehusishwa kesi mingi.
Aidha, Sang amewataka wanasiasa katika kaunti ya Isiolo kuheshimiana na kutumia lugha ya heshima wanapowahutubia wananchi.
Ni in real sense ni wale goons ambayo wamewekwa kando ili wapige ule opponent wake. Hii ni wakati msimu ya siasa, na tunataka kila mtu afanye siasa yake na heshima. Heshimu mwanasiasa mwenzako, heshimu kiongozi mwenzako. Maneno ya matusi tuache, kwa sababu mwanasiasa ama kiongozi yote ukitusiana mbele ya umati ya watu kwa ile congregation na unatusi mwenzako, ni picha gani kama kiongozi unaonyesha katika taifa letu?
Lazima tukomeshe mambo kama hiyo. Na ukiangalia silaha kama hizi siko kwa mikono mingi sana ya wakora, na kuna issue ya cattle rustling na tunafahamiwa mara kwa mara na wale bandits. Ukiangalia zile bandits, ile nguvu wako naye, unaona ya kwamba kuna nguvu inatoka mahali. Nani anawapea hii risasi? Nani anawanunulia bunduki? Hizo na masuala ambayo lazima tujiulize, na tunajua ya kwamba kuna zile funding ambaye ni national resources ambaye imepewa kila county, imepewa kila ward, kila MP ili atumie kufanya maendeleo ya area fulani. Lakini unapata hizo pesa inaenda kuanguka kwa mikono ya wakora, kwa sababu wengine wana divert hizo funds kununua bunduki, kununua risasi.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.